Bwana wewe.
Umeona sasa, kwa ile siku ilikuwa ni siku ya maumivu kweli, kwa sababu mchana yake tukafungwa.
Ah.
Alafu jioni yake tukafungwa tena.
Baba chuma hiyo.
Sawa kabisa.
Habari habari habari.
Dada habari?
Salama za kwako.
Ah, nzuri kabisa sasa hizi.
Salama, niambie.
Safi kabisa. Ah, dada.
Ungemsogeza huko barabarani huko.
Kweli eh?
Sogea, sogea huko, sogea huko dadangu.
Sama dada kidogo. Nahitaji tuongee na wewe kidogo.
Samahani lakini samahani sana. Samahani. Unajua dadangu, binadamu wana roho mbaya sana. Na ndio maana wanasema dunia hadaa, walimwengu shujaa.
Kabisa. Shujaa.
Kwa maana nasema hivi, kwa maana hii wewe jina lako unaitwa Halima ya Haya.
Si ni kweli?
Jamani, Mungu wangu. Mlijuaje jina langu sasa? Kweli duniani watu. Aha.
Ahimidiwe Mungu wetu.
Amina, amina. Sasa niseme kitu kimoja, una matatizo makubwa sana. Kuna wanadamu wabaya wako nyuma yako wanakuandama kwa sababu uko na nyota kali.
Umesikia vizuri hilo?
Yes. Ukae siku mbili bila kupata hela, ni uongo kweli?
Jamani, ni kweli.
Sasa dada, unasikia? Wewe kwanza una nyota ya nge. Umezaliwa siku katikati ya wiki. Uongo kweli?
Ukweli.
Alafu kingine sasa, hujawahi kupata bwana nje ya mji ambao unaishi wewe. Uongo kweli?
Haya, kweli kabisa.
Sawa kabisa. Mwambie sasa kubwa ambalo linamsumbua huyu.
Linalokusumbua wewe dada yangu kubwa na zito.
Ndio.
Una shangazi yako wewe. Anaitwa Bi Mchekula.
Ahimidiwe Mungu wetu.
Hauna shangazi yako anaitwa Bi Mchekula?
Ninaye.
Sasa je? Sasa huyo anakuandama, anakufuatilia wewe usiku na mchana, na hapa alikuwepo around, katuona sisi kwa sababu sisi tuna hayo maono, kakimbia.
Power.
Kwa hiyo hapa mnanisaidiaje? Maana mimi hapa nipo hata sielewi. Yaani huyu shangazi nikirudi huko nyumbani ni naye. Mnanisaidiaje kwanza?
Na hilo ndio jambo la msingi sasa ambalo tulikuwa tunasubiri sisi. Kwamba mtu akihitaji msaada afanyaje?
Asaidiwe.
Dada anahitaji msaada. Kiongozi tumsaidie.
Mimi dada yangu nakusaidia matatizo yako, na sisi tuko hapa kwa ajili ya kusaidia wanadamu.
Ndio. Kabisa, kabisa, ondoa shaka kuhusiana na hilo.
Kwanza uko tayari kusaidiwa dada yangu?
Niko tayari jamani.
Limeisha hiyo. Matatizo ya dadangu haya. Mtu kupata hela kidogo tu unaanza kumsumbua sumbua mtu jamani. Koa.
Binadamu wana wivu sana.
Dada yangu. Koa kweli, koa.
Haya.
Yaani hapo ulivyokoa kuna vitu hujavitoa hapo. Unatakiwa ukohoe vitu vitoe.
Kuwa na imani. Ehe. Dada, wewe umefanikiwa sasa. Kwanza sasa hivi kwamba wewe sasa hivi unaenda kuwa mmoja wa watu ambao wamefanikiwa pakubwa mno.
Yaani nitashukuru.
Nipanguse, nipanguse usoni. Mpanguse, mpanguse, mpanguse. Mpanguse dadangu hapo.
Ah, huku.
Acha, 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 acha. Kalumilila, kalumilila. Sasa dada yangu, angalia vitu wanavyokulisha.
Ni vitu vizito sana.
Angalia vitu wanavyokulisha dada yangu.
Ni vitu vizito, vizito sana.
Angalia vitu wanavyokulisha dada yangu. Angalia vitu wanavyokulisha shangazi yako.
Mungu wangu.
Angalia vitu wanavyokulisha shangazi yako.
Umeona sasa? Ha?
Sasa hapa bado. Sio, unanielewa? Tunachokitakiwa hapa, sawa?
Mhm.
Sisi tugie kiasi cha fedha kidogo tumalize kabisa na kufuta kabisa matatizo yako. Asikufuate fuate tena.
Yaani nitashukuru jamani. Shingapi
Maana
Ha?
tena? Shingapi?
Sisi tugie 80 tu inatutosha.
alafu dada, kuna jambo zito kabisa naona kwenye maisha yako ni zito. Yaani usipopata huu msaada dada, hey, wamekuandama vibaya sana. Huyo shangazi kakuandama vibaya sana nakwambia. Wewe tupatie hicho kiasi cha pesa alafu zeni tukupatie msaada mkubwa zaidi ya hapo ambapo tumekusaidia. Tumekutolea uchafu tu, yaani uko ni uchafu. Si ndio kiongozi eh?
Ishi ngapi? Maliza tu hiyo dada yangu, maliza tu nayo. Matatizo yasikukumbwe. Sawa?
Sasa sinipate hata nauli ya kwenda ninapoenda jamani.
Nauli tena unataka nauli? Lete tu hiyo baki bado.
Dada, unataka nauli tena?
Haya.
Jambo la kukomboa maisha yako.
Jamani dada yangu wewe. Yaani sisi tunataka kutusaidia na unataka nauli tena. Basi chukua basi hata hela zako tuonekane. Yaani tunaona kasi kama tuna shida.
Basi ameisha kakaangu.
Tunaziki hapa na dada, sisi shida yetu kukusaidia wewe, eh?
Basi ameisha.
Sasa dada yangu, sawa? Zunguka hapo nyuma ya nyumba. Sawa?
Ndio.
Utakuta kuna sehemu kama kuna mti hivi. Sawa? Katuletea yale majani. Sawa?
Kiasi nichukuaje, ni mengi kidogo.
Yaani wewe ukitaka chuma yote tu.
Ah, cha msingi kwanza. Hebu mguu wako kidogo. Nyanyua mguu wako kidogo.
Weka.
Hapa kwanza sawa.
Sio unanielewa.
Mpatie kwa ajili ya kinga, ulinzi. Kwa sababu ukitoka tu hapa maeneo yetu sisi hapa, anakufuata tena yule shangazi yako. Kwa hiyo
Ikiwezekana hebu tukushikie mkoba sisi tunakusubiri hapa.
Jamani.
Fanya
Basi ngoja
huu ni kwa ajili ya ulinzi.
haraka dadangu.
nifanye haraka basi.
Fanya haraka, fanya haraka. Fanya haraka dadangu.
Haya.
Sawa. Yaani watu waonaje huruma na watu wengine jamani.
Nakwambia.
Yaani watu wana roho mbaya sana. Eh? Wajinga ndo wali wao.
Sana wameenda wapi tena jamani? Ni akina kaka. Ni waganga. Sasa majani sasa haya.
Wanasema maisha yanakwenda kwa mwendo wa kupituka pituka. Sijui unanielewa?
Sahihi.
Wewe. Tabasamu lako la uongo sana. Hapo unakutana na wasuma wanakuambia tabasamu lako ni la uongo baba.
Wale jamaa Kiswahili.
Hai jamani, habari, marhaba. Njoo njoo mama.
Oh, jamani. Habari za saizi dada?
Nzuri, shikamoo.
Marhaba, marhaba.
Staili yako hiyo ndio.
Jina lako unaitwa Shamira Mohamed Mtepa.
Wewe umelijuaje jina langu?
Unauliza nimelijuaje jina lako? Unaandamwa na matatizo makubwa sana wewe katika maisha yako. Mama yako mzazi anakuroga wewe.
We kaka wewe, tuheshimiane.
Oh, dada.
Unatukosea sana.
Sana. Sasa hizi. Wewe
Kama nimewafananisha,
Labda uliwahi kutuona wapi?
Ushe kutuona wapi?
nyinyi si wataalamu nyinyi?
Ya, so dakta.
Naam, naam, ndo sisi.
Ni sisi.
Ndio.
Wazee wa kukomesha matatizo.
Jamani.
Ila
Mambo vipi? Aisee, siku nyingi.
Safi, safi. Salama.
Alisema mlinisaidia siku moja tulikutana Tandika. Mlikuwa barabarani kama hapa hivi hivi. Yaani zile dawa zilinisaidia sana. Yaani mpaka hapo unavyoniona sasa hivi nishakuwa superstar. Nina hela mbwa aluki.
okay.
Jamani.
Nimeshaanza kumkumbuka.
Unakumbuka?
Ni yule dada ambaye alikuwa anasema kwamba ana mambo ya talent.
Huyo huyo, umenikumbuka eh?
Hongera sana.
Nimekukumbuka, hongera dada.
Asante sana.
Hongera sana.
Jamani, Mungu awabariki, awazidishie tena na tena na tena nyinyi.
Vipi mafanikio ukiangalia?
Lakini dada yako amchukii, dada yako amchukii.
Sawa sawa.
Hivi kwanza unanionaje? Yaani sasa hivi niko vizuri. Hamna shida yoyote. Hamna uchawi.
Basi sawa. Basi tunashukuru, tunashukuru. Tupo tunataka tumweke sawa.
Ngoja niwape kidogo angalau hata cha soda. Yaani nashukuru sana, nilifurahi kweli.
Kwa dada yako siku hizi hakufuatifuati tena.
Yaani kwa kweli maisha marefu sana. Hamna kitu.
Hongera bwana.
Asante sana. Jamani, shukrani, shukrani.
Hii ndo kazi yetu sisi.
Tutazidi kuonana tena na tena. Likitokea tatizo mtarudi. Najua tutaonana.
Tunashukuru, tunashukuru.
Haina shida, haina shida.
Dada, hii ndo kazi yetu sisi.
Haina
Tunahakikisha kwamba
Shukrani sana.
shida.
Aya, kwaherini eh.
tunakomesha matatizo ya kila mmoja ambaye anasumbuliwa matatizo.
Haina shida. Haina shida.
Haya dada, asante.
Okay, okay.
Wataalamu, samanini bwana, nimewafokea.
Bila samahani.
Na niseme kitu kimoja.
Ndio.
Hicho ndicho wewe walipokulogezea. Na ndio maana unajikuta unakuwa mtu wa hasira hasira kitu.
Na nagombana sana na watu.
Ndio, ndio, hapo hapo.
Ehe. Unagombana sana na familia yako kila kukicha, mara sijui hivi na hivi. Unasoma chuo wewe? Nimejuaje mimi?
Jamani, kweli mimi nasoma chuo, yani na matatizo kibao. Sasa mimi mnanisaidiaje? Yani hata sielewi, kila siku matatizo mimi niishi, nigombana na walimu, nagombana sana kina nani. Yani mimi matatizo kwangu ni ugomvi kila siku, mpaka nakosa hata nafasi kwa watu.
Yameisha matatizo yako, yameisha, yamekwisha kabisa.
Kwisha.
Sasa nikwambie kitu kimoja. Unaandamwa na mambo mengi sana. Mama yako anakuloga usiku kucha na kucha.
Ndio. Ndio.
Yaani amekuzingira kila upande wa kaskazini, mashariki, magharibi na kusini. Sasa sisi tulia, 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 tulia.
Sasa mimi
Anataka kuzungumza mtaalamu, tulia, mtaalamu anazungumza.
Tunataka tuyatoe, tunataka tutoe hivyo vibovu vyako.
Ndio, ndio.
Sawa? Uko tayari? Uko tayari?
ndio.
We kuwa tu na amani, kuwa free.
Koa. Koa mama.
Koa mama.
Usikoe kama unakoa una nani.
Mbona fanya mchezo jamani dada?
Koa.
Kuwa na imani. Safi, safi, safi.
Yao yao.
Matatizo. Kwa nini we mama unamnyonya mtoto wako, unamfanya hivyo, unamlisha vitu vya ajabu ajabu hivi jamani?
Binadamu wabaya.
Lakini leo nahakikisha nimevitoa na vikurudi tena wewe.
Binadamu wabaya sana sana. Dada, matatizo ni makubwa sana. Ni makubwa.
Yao yao. Asante sana.
Hey!
Mimi.
Mungu wangu.
Sasa mama yangu kwa nini anifanyia hivyo mimi niwe
Umeona sasa mwenyewe? Si umeona mwenyewe?
Alikuwekea tumboni mwako. Sijui unanielewa? Alikuwekea wapi? Tumboni mwako.
Tumboni, tumboni.
Sasa nishatoa. Sasa kuna mengine makubwa zaidi. Sawa. Hayo nitakuelekeza, lakini sawa.
Mazito.
Hapo ulipo una chochote kitu?
Nimetoka tu dada.
Una hela?
Dada, hebu angalia dada.
Subiri, una hela?
Ngoja, ngoja, ngoja.
Subiri, angalia uchafu. Una matatizo mengine nani?
Hebu uko wapi?
Kinyesi hichi.
Dada, kweli kabisa unashindwa.
Baba subiri.
Dada, kuwa serious bwana. Tunataka tukusaidie.
Kuwa serious basi.
Mimi sina hapa nilipo, ni hata pesa kwangu mtihani.
Una nini sasa hapo tukusaidie dada yangu?
Sasa mnanisaidia mimi hapa sina hata pesa yani. Nimetoka chuo na pisito hapa kwenye begi.
Unazungumzia laptop?
Ndio.
Ilete hiyo. Wewe itoe hiyo laptop, sisi tutajua tunasaidiana vipi bwana.
Kweli.
Sasa laptop mimi ndo nasomea.
Sio kwa maana tunachukua. Sawa? Tunataka kukuonyesha nuru ya mafanikio.
Ndio.
Sawa? Unatakiwa ufanikiwe kwa sababu mama yako amevifunga vitu vingi mama yangu. Uelewa bai.
Na jambo jingine ambalo kwa hujui dadangu wewe kwamba wewe hapo ulipo ni tajiri. Yaani una hela. Dadangu wewe hapo ulipo. Yaani nashinda kuzungumza kwamba wewe ni mtu wa design gani sasa hizi unajua kwa sababu unamiliki mihela mingi. Sema kwa sababu ya wazazi wako ndio unaona kwamba unakosa vitu vingi. Mama yako ana nani? Ndio, anakufanya ukose hela wewe.
Sasa sawa, kinachohitajika hilo begi unatakiwa ulitumie.
Ndio.
Unatakiwa ulifanyaje?
Ulitumie.
Sawa. Kuna mti hapo huko unaitwa mkalatusi. Sawa. Kuna mti mwingine huko hapo nyuma kidogo ukisogea mbele unaitwa mnungamavi. Unaitwaje? Mnungamavi. Toa sauti, unaitwaje?
Sema
Mnungamavi.
Mnungamavi. Yani huo sawa, ukija huo tunakusafisha safisha, unakupa unuki, nyota yako tunaisafisha, unakuwa wewe ukienda shuleni ni mafanikio tu.
hapo hapo.
Sawa?
Ndio.
Katika maisha yako wewe ni mtu wa kukamata hela tu. Fanya hivyo dada yangu.
Ndio.
Sisi tunakusubiri hapa, fanya haraka.
Alafu nakuwa kama uko serious dada yangu kweli?
Nakuta.
Dakika zilo tu wewe nenda fanya hivyo hapo tu.
Uko serious?
Sawa? Fanya kwa kuwa serious.
Unakosaje hela alafu
Yaani watu wanahangaishwa na matatizo madogo madogo ya kimaisha.
Ndio.
Mtu ni najira tu anataka sasa kumchukia mtu, eh? Ndio maana mtu anaandamwa, mfano kama Diamond Platnumz anaandamwa, eh? Acha mambo gani hayo bwana?
Kaka hii kazi sio kazi. Mtu unakimbia mtu huko mpaka mtu na unakosa pumzi.
Wewe ulikuja mjini kufanya nini baba? Ulikuja mjini kufanya nini baba?
Sawa. Kutafuta hela. Na sasa mimi amenituma hela.
Sasa je?
Ndio, kwa tunafanyaje? Tunafanyaje?
Ni kuiangalia tu kwanza laptop inafanya kazi, inafanya kazi. Sawa.
So
Tunaenda kuipiga shilingi ngapi?
mwizi kapigwa.
Hii tunampelekea mzee Juma. Sawa. Mzee wa kuiba vitu, mzee wa kuchukua vitu vya kuiba.
Ndio. Yule mzee na yule mzee anatupigaga yule mzee wewe unajua, alafu unapenda kumwamini amini sana mzee anatupigaga yule wewe.
Sio, unaelewa? Wewe acha. Kweli.
Mimi nakwambia yule mzee anatupigaga sana yule.
Hebu shikia. Shikia kwanza.
Sawa. Si ndio kitambaa cha nani hicho bwana. Bwana. Hamna shida. Kitambaa cha waganga, si ndio? Hakuna shida.
Nisaidie kuitoa hapa.
Wewe.
Itoe.
Hivi una akili kweli?
Wewe bwana, mimi niko serious. Hebu nisaidie kuitoa bwana.
Hasa mkusaidia kutoa hapa mkononi mkono wako mwenyewe shida kutoa laptop. Laptop tunashindwa kutoa mkononi mwako.
Bwana nisaidie kuitoa bwana.
Hebu kwa serious bwana. Na Nasri, kwa serious bwana, toa tuangalie bwana laptop sisi tuondoke zetu.
Bwana haitoki laptop bwana.
Kwa hiyo unaanza unaita utani kwangu, si ndio eh? Au unanitania?
Bwana
Hebu bwana, leta laptop bwana. Achia laptop.
Itoe sasa.
Achia sasa laptop.
Itoe.
Usikaze sasa mkono.
Mimi sijakaza mkono baba, sijakaza mkono haki ya Mungu. Leo vitukuta shana sasa. Ijaribu kuitoa wewe. Jamani.
Sasa mimi mbona mkono wangu mwenyewe ubanduki?
Za Mwiza Albaidi. Jamani. Namtoa wapi yule mtoto?
Lydia iko wapi Lydia? Mpaka tuende Sumbawanga leo.
Umeniponza. Umeniponza.
Sumbawanga.
Mimi nilikwambia kaka wewe utaniponza. Mimi nilikwambia kaka utaniponza jamani.
Tukamtafuta Lydia tupeleke kwa mganga wake.
Sasa wewe ngoja sasa, ngoja kwanza. Nasi ngoja kwanza.
Lydia
Lydia atatusaidia nini jamani yule dada, yule dada.
sikiliza. Sikiliza. Amba sikiliza mshono basi.
Nini?
Hapa tunatembea hivi kama ma square root.
Nini? Nini? Sasa watu watatuona sio wajinga jamani. Kweli hivi? Hivi? Eh?
Tuanze tu huku.
Kaka bwana.